Hamaki ziliwapanda waathiriwa wa tukio hili waliokuwa wakifurushwa kutoka kwa kipande hiki cha ardhi kilicho kijiji cha Narasha mjini Naivasha. Nyumba zao nyingi za manyata, kwani wengi ni wa kutoka jamii ya Wamasai, zikiteketezwa kwa moto, zingine zikibomolewa kwa mitaimbo na watu fulani waliokuwa wamekodiwa kutekeleza shughuli hiyo. Wengi walisalia kuona mali yao ikiharibiwa wasijue la kufanya, huku maafisa wa polisi wa utawala wanaosemekana kutoka kitengo cha RDU wakitoa ulinzi mkali kuhakikisha kuwa agizo la mahakama la kuondoa familia hizi linatekelezwa, huku juhudi za baadhi ya waathiriwa kusimamisha shughuli hii zikikomeshwa kabisa. Juhudi za mbunge wa Kajiado Kaskazini Moses Ole Sakuda zikishindwa kuzaa matunda.
Let me assure you, whoever has done this and whoever is behind this will see the full wrath not only of the government but also of the Maasai people living here.
Serikali ya Moi tuko hapa, serikali ya Kibaki tuko hapa, hii leo tuko hapa. Miaka ile tuko naye ni zaidi ya 100, siwezi kuelezea. Kwa hivyo hii shamba ni yetu na sisi hatuhami kabisa, hatuhami hata kidogo.
Yadaiwa kipande hicho cha ardhi ya ekari 3,000 kimechukuliwa na familia hizo kwa njia isiyo halali na kimetengewa upanuzi wa mradi wa umeme. Hili likisababisha mahakama moja mjini Nakuru kutoa agizo la kuwataka waondoke kwa lazima. Inadaiwa kuwa maagizo ya hapo awali ya kuondoka kutoka kipande hiki cha ardhi yamepuuzwa na familia hizi, japo waathiriwa wanadai hakuja kuwepo ilani yoyote ya kuhama. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.